Leo ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2016. Hakuna mtu hata mmoja aliyeletwa duniani kuzurura. Kila mtu ana kitu maalum ambacho kimemleta hapa duniani kuja kukifanya. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Kamisheni Kuu ya Ulinzi ya Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA General Fan Changlong Ikulu jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka Ikulu inasomwa kwako na Doto Bahem.
Viongozi hao wamezungumzia uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo kati ya Tanzania na China katika nyanja mbalimbali, ikiwemo katika masuala ya ulinzi, ambapo Jeshi la Wananchi la Tanzania JWTZ limekuwa na ushirikiano na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA. Rais Magufuli amemweleza Jenerali Fan Changlong kuwa Tanzania inathamini ushirikiano huo ambao umechangia kufanikisha juhudi za kuimarisha JWTZ zinazolenga kuwa na jeshi la kisasa na vifaa bora. Kwa upande wake, Jenerali Fan Changlong amempongeza Rais Magufuli kwa uongozi imara alioonyesha katika awamu ya tano na amemhakikishia kuwa China itaendeleza na kuimarisha ushirikiano wake na Tanzania katika masuala ya usalama, hasa kuimarisha JWTZ. Jenerali Fan Changlong amesema Jeshi la Ukombozi la Wananchi wa China na Jeshi la Wananchi Tanzania yana uhusiano wenye manufaa makubwa na kwamba hivi sasa yanafanya uboreshaji utakaoyaimarisha zaidi na kuwa majeshi ya kisasa.
Tanzania ni nchi bora kabisa. Mungu ibariki Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hatakuwa na chembe ya simile kwa watendaji wa serikali wazembe watakaoshindwa kutatua kero na changamoto zilizowakabili wananchi. Taarifa ya Salum Mwenye Mkuu inasoma kwako na Asia Matona.
Makonda ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa wa halmashauri ya manispaa Temeke, ikiwa ni mwendelezo wa ziara siku 10 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Amesema mkakati uliopo ni kuwabana watendaji wazembe na wasio waadilifu ili kurejesha nidhamu ya kazi, huku akiwataka wakuu wa idara za serikali katika mkoa wake kuainisha majukumu yao.
Sitaendelea kuwa na wavivu kwenye mkoa huu. Na nimeagiza kwenye wilaya ya Kigamboni, na hapa nawaambieni tena, kila mkuu wa idara lazima afike hatua ajulikane anafanya shughuli gani.
Katika maelekezo mengine aliyoyatoa mkuu huyo wa mkoa, amesema umefika wakati kwa wenyeviti wa serikali za mitaa kuacha kulalamika na badala yake wapambane kutatua shida na kero mbalimbali za wananchi.
Sitaki kumuona mwenyekiti wa mtaa analalamika, nataka kumuona mwenyekiti wa mtaa anayetoa majibu ya wananchi wake. Ni mara 10 ukawabeba wananchi wako wote ukaambatana nao kwenda kwenye ofisi husika kama unaona hupati majibu.
Katika hatua nyingine, wananchi wa kata ya Keko wamepaza kilio chao kwa mkuu wa mkoa huo Paul Makonda, wakiwatuhumu baadhi ya maofisa wa jeshi la polisi wilayani Temeke wanaoshindwa kusimamia ipasavyo sheria na maadili ya utumishi kwenye jeshi hilo.
Leo na hela sasa alikuchukua nayo, alikuwa nayo mfukoni 230,000 umechukua. Pikipiki unayo, inamaanisha nini? Bwana sielewi. Ndio nikasemaje niende kwa ndugu Makonda, niende siku ya Ijumaa nikatoa malalamiko yangu. Kwa nini wanatunyanyasa maaskari?
Unakutana na maaskari kibao wanakusukuma mpaka unadondoka, unaumia. Na ukishadondoka wanataka hela. Ina maana umetoa hela ndogo sana, shilingi 50,000 mpaka 30.
Kufuatia malalamiko hayo, ikamlazimu mkuu wa operesheni wa jeshi hilo kanda maalum ya Dar es Salaam kutolea ufafanuzi shutuma hizo na kisha kutoa maagizo kwa kamanda wa polisi wilaya Temeke.
Tunataka jeshi liwatumikie wananchi kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo ambao mlichukulia rushwa kituo cha polisi cha Ng'ombe, nendeni leo hii pale kamwambieni RPC huyu hapa fulani na fulani alikamata nikatoa shilingi fulani. Mara moja RPC washtaki au askari wafukuze kazi.
Kesho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anaendelea na ziara yake katika wilaya Temeke, ukiwa ni mwendelezo wa ziara yake siku 10 ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Habari hii nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News, ili kuweza kuona wananchi wa Dar es Salaam wamesema nini kuhusiana na kiongozi wao Mheshimiwa Paul Makonda, jinsi ambavyo amesogea kwa ajili ya kuhakikisha na kusikiliza kero za wananchi. Kiachana na habari hiyo, ili kukabiliana na changamoto ya wahitimu wengi wa vyuo vikuu kushindwa kuhimili ushindani katika soko la ajira, halmashauri ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki yenyewe imeanza kulipatia ufumbuzi suala hilo.
Taarifa ya Rachel Chizoza inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Licha ya kuwepo kwa wahitimu wengi wa vyuo vikuu, wengi miongoni mwao wamekuwa wakishindwa kuhimili ushindani katika soko la ajira kutokana na aina ya mafunzo yanayotolewa.
Kitu ambacho tunatakiwa tuangalie ni serikali yetu iweze kuweka sheria ambazo zinafaa, mradi hivyo vyuo viweze kuongozwa vizuri. Labda tuwe na pass mark moja katika vyuo vyote, isiwe pass mark inatofautiana.
Lazima kuwe na mitaala ambayo inaeleweka na iwafundishe watu ama wanafunzi jinsi ya kuweza kujitegemea hata baada ya chuo.
Ili kukabiliana na wanafunzi wanaohitimu vyuoni kuendana na soko la ajira katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Halmashauri ya Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki imeamua kuwakutanisha wadau muhimu katika soko la ajira. Lengo la mpango huo ni kuangalia namna ya kutoa mafunzo yanayoendana na wakati, kama ambavyo Profesa Emmanuel Mbena anavyoeleza.
Sema nchi zetu hizi zote zinatafuta uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, wa kipato cha kati katika miaka hii 10 15 ijayo. Ili tufike huko lazima tuwe na wahitimu wa vyuo vikuu wenye sifa ambazo kweli watachangia maendeleo haya ya kiuchumi.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Halmashauri ya Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki Mike Kuria amesema kongamano hilo litavisaidia vyuo vya Afrika Mashariki kuzalisha wahitimu kuendana na wakati.
Wenye viwanda wanasema vyuo watu wanahitimu lakini hawawezi kupata ajira kwa sababu hawana skills ambazo zinahitajika. Kwa hivyo sisi tukaona ni vizuri kama wao wenye viwanda wanaweza kuja wakaambia watu wa vyuo vikuu ni watu wa aina gani ambao wangetaka wahitimu kutoka hivyo vyuo.
Shirika la Haki Elimu limeshauri serikali kuunda chombo maalum kitakachokuwa kikisimamia mabadiliko ya mara kwa mara kwenye sekta ya elimu ili tu kuondoa mkanganyiko baina ya wananchi na Wizara ya Elimu. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Moja kati ya masuala ambayo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alianza nayo mara baada ya kuteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ni suala la kubadilisha mfumo wa ufaulu kwa wanafunzi wa shule za sekondari kutoka ule wa GPA na kurudisha mfumo wa awali wa division. Mabadiliko hayo yakapokelewa kwa mitazamo tofauti na baadhi ya wananchi ambao waligawanyika katika makundi mbalimbali, wengine wakipongeza huku wengine wakidai kuwa yanarudisha nyuma maendeleo ya elimu. Fabian Kiponda na Kaunda Julius ni baadhi ya wananchi ambao bado wana maoni yao kuhusu ubadilishaji huo wa kimfumo wa elimu.
Kwa kubadilisha kila mara utaratibu wa matokeo, kupanga labda matokeo, kiujumla unayumbisha elimu.
Elimu tunaiona, lakini ndio hivyo sasa, kila kukicha tunabadilishiwa huyu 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 huyu, mifumo inabadilika kila kukicha. Nafikiri kwamba sioni sababu ya kuambiwa elimu ni kubwa kwetu na wakati sisi bado hiyo ndio tofauti sasa na zamani.
Shirika la Haki Elimu limekuwa likifuatilia kwa karibu shughuli mbalimbali za sekta ya elimu, na hapa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo anaelezea kuhusu mabadiliko hayo.
Udahili sasa wa wanafunzi na miongozo ya namna sifa za udahili zitatolewa na wizara, na NECTA ambayo ni Baraza la Mitihani la Taifa ndilo litakalosimamia tathmini.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo anatoa mapendekezo kwa serikali na wizara.
Serikali ikiunda chombo kama NBAA itasaidia zaidi kusimamia mifumo, kusimamia utekelezaji wa sera, kusimamia hata mabadiliko yote ambayo yanataka kutokea.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya television, wakuu wa vipindi kwenye television mbalimbali nchini wameshauriwa kuhakikisha kwamba wanaongeza ufanisi zaidi katika uzalishaji wa vipindi vyao ili tu kuwafanya watazamaji wao wasikereke na pindi wanapokuwa wanafuatilia vipindi hivyo. Ntibashima Edward amefuatilia siku hiyo na kuandaa taarifa hii hapa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Hapa ni katika mtaa wa Togo, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Inashuhudiwa moja ya familia ikiendelea kufuatilia vipindi kwenye televisheni.
Made the announcement after meeting with Chinese President Xi Jinping at this weekend's APEC summit in Peru. Jamila Alindogan is live in Manila for us.
Ikumbukwe kuwa ugunduzi wa televisheni ni kazi iliyofanywa na watu wengi mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Tangu wakati huo, televisheni imeendelea kujizolea umaarufu na kuaminiwa na wafuatiliaji wake kupitia vipindi mbalimbali. Hilo linathibitishwa na familia hii ya mtaa wa Togo katika manispaa Kinondoni, ambao wanaeleza vipindi wanavyopenda kufuatilia.
Clouds waga naangalia sana siku za nani za Jumapili ng'aring'ari, na sinema zetu waga naangaliaga nani Vipindi vya nani vya michezo, napenda sana maigizo.
Jambo la kwanza, huwa sipendi taarifa za habari zinikose. Unaweza ukakuta kwa mfano Clouds inaanza saa 1:30, saa 2 imekwisha, au Channel 10 inaanza saa 1 usiku, kwa sababu ndio muda huo nakuwa na nafasi, naangalia hapo hapo. Baadaye ikifika saa 2 sasa nakwenda kwenye TBC au nakwenda kwenye ITV kwa sababu zimegongana, ili nijue mambo ya ulimwengu yakoje.
Pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo yamerahisisha upashaji wa habari, je, takwimu za Watanzania kufuatilia televisheni zipoje?
Maisha ambayo watu walikuwa wanaishi miaka miwili iliyopita si wanaoishi leo. Vitu walivyokuwa wanavipenda inawezekana vimebadilika, lakini unakuta station yetu sisi program zetu zinaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo watu unakuta mtu unataka sana kuangalia television, lakini ukifungua television unaangalia unaboreka.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya televisheni, meneja utafiti wa matumizi ya vyombo vya habari taasisi ya Ipsos anashauri ufanisi kuongezwa kwenye vipindi.
Tukija kwa TV peke yake, watu ambao wana consume media kwa upande wa television wanakuwa kama idadi ya watu milioni 10 out of milioni 25 wanao consume media zote.
Kwa mujibu wa taasisi inayojihusisha na utafiti wa vyombo vya habari nchini Ipsos, hadi sasa Watanzania zaidi ya milioni 25 wanaelezwa kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari nchini kuanzia redio, magazeti pamoja na televisheni.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam leo limefanya operation maalum ambapo limenasa watuhumiwa wanaotengeneza pombe haramu ikiwa imepakiwa katika viroba katika mtaa wa Sinza jijini humo. Ruiza Gedius ameandaa taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Hii ilikuwa ni ziara ya naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla alipotembelea mojawapo ya mitaa ambayo imekuwa ikifanya biashara ya pombe haramu na kutoa neno.
Serikali imeazimia sasa kwenda kuupitia mtandao wote huu na kuufumua nchi nzima wa watu wanaounda hivi vinywaji feki. Lakini pia kuna wafanyabiashara wengine ambao wana vibali halali vya kuunda vinywaji, lakini hivyo vinywaji wanavyounda wana declare 90% tu, au 10% tu, 90% nzima wa declare. Maana yake 90% ya kodi hawalipi.
Licha ya kauli hiyo ya naibu waziri, bado vitendo hivyo vinaelezwa kuendelea, hali iliyoliinua jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kufanya operesheni maalum ambapo imenasa watuhumiwa wanaotengeneza pombe hiyo katika mtaa wa Sinza jijini humo.
Lakini watu waliokamatwa hao na hivyo vinywaji ni vinywaji bandia. Kuna Ledness Graton Kagaruki miaka 26, mkazi wa Sinza na wenzake wapatao 4.
Wakati huo huo, jeshi hilo limefanikiwa kukamata silaha 4 aina ya bastola katika eneo la Mbande jijini Dar es Salaam, kama anavyoeleza Kamanda Sirro.
Kwa hiyo tumefanikiwa kukamata bastola 4 kwa jumla, kwa maana kwamba Browning aina ya Browning 1, revolver 2, Glock 19, Glock 19 1.
Kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe pia na leo jicho lake limetembea sehemu ni wapi? Karibu ungane na jicho la Mwewe.
Kumshukuru na kumpongeza mhusika aliyetekeleza wajibu wake baada ya kukumbushwa na Mwewe ni jambo la kawaida kwa Mwewe. Sasa basi, anachukua wasaa huu kumpongeza na kumshukuru mhusika aliyechukua hatua ya kukarabati hii chemba hapa, na sasa maji yote machafu yaliyokuwa yanatiririka kwenye mtaro huu yamekoma. Mtazamaji, siku chache zilizopita Mwewe alionyesha mtaro huu ukiwa unatiririsha maji machafu yaliyotawala harufu kali, jambo lililokuwa kero kwa watumiaji wa barabara hii. Lakini hii leo baada ya Mwewe kukatiza eneo hili, jicho lake likaona mtaro mweupe. Si umeona eh? Safi kabisa. Hali hii ndio iliyompelekea Mwewe kutoa pongezi kwa muhusika kwa kuwa alichukua hatua punde tu alipooneshwa, japo haikumpasa kusubiri kuoneshwa ndio atekeleze ikiwa kama ni wajibu wake. Sasa basi, Mwewe anawataka wahusika na watendaji wengine kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa wakati badala ya kusubiri mpaka washtuliwe.
Mkifanya hivyo, mtakuwa mnaendana na kasi ya serikali ya awamu ya 5 katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa leo ni hayo tu. Mwewe aliona akawaonesha, wahusika mkalifanyia kazi. Safi safi sana.
Kwa hiyo inabidi umpende mwewe tu, kwa sababu mwewe akisema kitu nia yake ni safi kabisa, anataka kile kitu kiweze kuwa kizuri zaidi. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.